Wajapo japo kenda.
Mimi ndaangalia game bana, mimi ndaangalia game.
Mimi naenda angalia game bana, mimi naenda angalia game. Hata hayo nkosa mtoto wa kiume. Mimi yani ninakufulia na kupikia na kufanya kila kitu. Hivyo vyombo hapo nje nani mwenye kumbaye alikuwa atanisaidia nioshe?
Nimeshinda hapo nyumbani nilikuwa kitabu nilikuwa hapo ndani nimelala. Sasa naenda angalia game, usinichanganye.
Nenda angalia game bana, nenda angalia game bana. Hii mtoto wa kiume ovyo. Hivyo vyombo kwa ndani alikuwa ataviosha. Ah.
Wewe vipi?
Poa.
Oya, we mwanangu, we ni mke wangu. We ni mke wangu alafu mimi bwanako, bonge la bwana. Oya, mimi naenda angalia game, nimekuwa hapo ndani toka asubuhi naambia nikoshe vyombo, utakoshaje vyombo wewe?
Ndio nasema hivi mtoto wa kiume, hapatoki mtu. Vyombo vichukuliwe viosheke. Basi ndio utoke uende ukaangalia hiyo game yako yenye wanaambia wewe. Imba.
Oya, yaani mimi nikutafutie pesa, nikuoshe vyombo alafu ndo niondoke kweli?
Ah. Na bado mi nikufulie, nikupikie, nikusafishie nyumba, nikupate mpaka mahitaji ya chumbani. Tena bado uko unataka nikoshe vyombo.
Oh, usinikoroge ujue, usinikoroge.
Na wewe usinitibue ujue, sawa? Vyombo vikaoshwe, ni sufuria ili sije nikakufunika nalo majirani wakajaa hapa. Sawa baba. Vyombo.
Vipi?
Niko poa.
Naona umeniita, ulikuwa semaje?
Kuna vitu nilikuwa nataka tuongee.
Kama nini tena?
Mambo muhimu sana yenye nilikuwa nataka niongee na wewe.
Kama nini?
Mambo tu muhimu nataka tuongee mimi na wewe.
Lakini leo cheki, mimi sina time leo. Ungeniacha kidogo saa, kuna mahali naenda mimi, alafu mimi nitarudi.
Hapana, nilikuwa nataka tuongee.
Hapo ndo tuelewana.
Tafadhali, nilikuwa nataka tuongee.
Ah ah, ngoja, samahani, ngoja.
Tuongee tafadhali. Tafadhali.
Sawa sawa, sikatai basi niachilie, niachilie mai, niachilie.
Naomba tuongee.
Sawa mai, fanya hivyo basi niachilie mwenzio.
Ah, sawa.
Jamani. Jamani. Mama, acha nikuahidi kitu. Mimi kuna game yangu leo acheza. Sawa? Ninaangalia game. Nikishamaliza game, sipiti mahali kokote kwingine, sawa? Na direct hapa kwako. Sawa.
Usinidanganye.
Siwezi kudanganya, wewe si unajua ndio ndoto yangu. Sawa?
Kweli.
Eh. Niacha nikaangalie game.
Sawa.
Nikitoka game tu naja hapa leo nafunga mtu leo. Leo yani leo ni ile siku ya sherehe leo, sawa?
Ah, sawa, usichelewe.
Wewe usijali.
Sawa.
Wewe usijali.
Sawa.
Siwezi sahau mai hiyo.
Ah.
Haipendwi.
Huyu. Ha.
Oya, kuosha vyombo hivi usinione mimi kama mmebwege, nafanya hivi kwa sababu ya upendo wangu. Tuacha nikuoshoshe vyombo vyako kwa sababu nimekuona umefuafua hapa. Na nikiondoka usinipigie simu. Usinipigie simu ujue. Mimi sitaki stress ujue wewe. Hivi vyombo hivi ulikuwa uzioshe hivi, ulikuwa uzioshe hivi.
Wewe vya kushindiani?
Ah, sawa, mimi naosha. Simetaka mimi bwanako ndo nikuoshee. Sawa, mimi nakuoshea hivi vyombo. Fresh tu. Wewe si wanitambia.
Baba we, maneno mengi ya kazi gani? Osha umalize basi. Ah. Hebu vitakate hivyo vyombo sawa? Usioshekana kwamba huna mikono. Na uharakishe, kisha utumie maji vizuri, maana maji hakuna ngoma. Usimwage mwage maji tu hapo. Usije ukanivunjia vyombo bure. Muangalie.
Nishamaliza bana. Nishamaliza. Niache sasa naenda kufuata shughuli zangu. Nishamaliza.
Haya, vipeleke ndani kwa ushamaliza.
Poa, basi saa 9:30 tukutane pale maskani. Wenzetu baadaye tukaangalia game. Kwa game sasa ina dakika 3 sasa ielekee.
Sulubu, lakini Sulubu, nikubebe vipi rafiki yangu? Mbona hueleweki? Ama ameogopa kisa nitamfunga? Sulubu aboesha mwanangu Sulubu. Yaani mimi nakungoja tu kama bonzo hapa, najisimamisha tu hapa. Mtoto wa kiume huna, alafu tena unapita kupiga. Mimi ni MCA, mimi ni MCA, nataka nichukue MCA hapo. Ujinga huu unaofanya, ujinga huu. Bwege kabisa wewe.
Niambie.
Poa, wasemaje?
Poa mwanangu, nimechelewa kidogo lakini naona game ndio yaanza, twende zetu, twende zetu.
Game inaanza wapi? Game ina dakika 5 sasa inakungoja hapo, nikaa kama mimi mjinga tu hapa, si ndio?
Twende zetu basi, twende zetu game.
Ah ah, twende game wapi baba? Yaani tuelewane fresh. Oa, saa 9:30 mwanangu tukutane maskani twende zetu game. Oa niweka hapa kama mjinga tu nimesimama tu hapo naonekana dwanzi.
Ah, mwanangu wewe washindwa kunielewa mwanangu.
Si ndio?
Mimi nilikuwa na kazi kidogo pale ghetto, unaona? Wife wangu pale leo ameamka akiwa yafua, amefua nguo nyingi sana hii kibanda cha simu.
Jobu gani?
Unaelewa lakini haki yake na mimi pia ni haki yangu kumsaidia, yule ni mke wangu, wewe vize wewe.
Haki yake.
Unaelewa? Ikabidi pia mimi nichukue vyombo nimsaidie saidie ili isiondoke pale na lawama, ndio maana unaona nimechelewa kama dakika 2 3 hizi.
Sijasikia. Hebu rejelea unasemaje?
Nakwambiaje?
Eh.
Pale ghetto leo wife ameamka na kazi ya kufuafua nguo, umeelewa?
Eh.
Wakati wa kufuafua nguo mimi nikaone siwe issue, ili nikiondoka pale nisiwache lawama, nikabidi nichukue vyombo na mimi nioshe.
Hapo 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 hapo. Wewe mwanangu osha vyombo wewe.
Yeah.
Mtoto wa kiume osha vyombo.
Ah, shida nini mwanangu? Shida nini?
Oa, hiyo ni kazi ya bibi yako mwanangu, hiyo ni kazi ya bibi yako. Wewe mtoto wa kiume hufai kuosha vyombo, wewe mtafutie chakula bibi yako, sio kuosha vyombo.
Ye.
Bichwa kubwa lina akili, alafu unataka kupigania MCA hivi.
Oya. Oya.
Oa, sikupi kura.
Sharukani mwenyewe uko India, uko King of Love, yosha vyombo, yampiga deki mkewe, hiyo inaitwa mahabuba. Umeelewa lakini?
Ah, buba ukwaju.
Oya mwanangu, wewe hujui mapenzi, twende zetu kaangalie game, usinichanganye ujue. Mapenzi tuachie sisi. Wewe endelea nini? Ndio maana una wewe, ndio maana wewe watembea na ule mama. Wewe ndio maana watembea na ule mama.
Ah, oa, oa.
Uridhiki kwa mkeo. Hebu twende zetu game huko.
Ah.
We, kunani shosti?
Eti uliza kunani? Aha, si ni huyo mume wangu Sulubu.
Anani?
Eti nakwambia asubuhi nzima ameshinda kana kwamba mtu hatatoka. Mara kidogo naona mtu nyapa nyapa na wasiwasi, namuuliza haya, kulikoni, waendapi? Eti enda bandani, enda angalia mpira. Ah, na mimi naye ni nani? Ha, usambue na mtu.
Basi mbona mi wangu ametoka tu vizuri akaenda kuangalia boli.
Ah, acha nikwambie huyo ni wa kwako wala sio wa kwangu.
Eh, shosti.
Mimi na
Ah, chekesha eh.
mimi nakwambia nitamshika mwanaume yule mpaka shikamane. Ha.
We.
Amenyoshea vyombo mara kidogo namwona yatoka na wasiwasi, ni akili yangu ikagonga mbali tayari, nikasema huyu sioni kayoenda mpirani. Nikamfuata nyuma kwa nyuma, guu kwa guu, nikahakikisha ni kweli yuenda bandani kuangalia mpira ama ana njaro njaro zake. Bahati nzuri kamkuta na mumeo huko, naona alikuwa anaelekea huko, hata sikushughulika pa nilipo.
Wewe naona shida na wewe mume wako una wivu.
Ah, usiambiwe na mtu na tena bado ndo naanza, maana wivu nilionao.
Ehe. Basi mbona mi wangu simuonei wivu?
Ah, Shosti, mimi nina wivu tena wa kuua. Ole wake kidudu mtu nakwambia nimkute na mume wangu.
We.
Namsubiria tu, yani na time masaa, time ya mpira ikishaisha, nikiona hajafika 5 minutes, kama hajafika namfuata mwenyewe huko. Ehe, sitaki mchezo na vitu vangu.
Aha. We.
Shemeji!
Kuna nini? Kuna mtu kajikoroga ama kuna umbea mpya?
Ah, jamani wewe jitayarisha tayarisha.
Kama kuna mtu kajikoroga twende twende twende.
Hakuna kwa mtu utaomba anajikoroga na fanya nini?
Nini?
Mimi namtaka mumeo yuwa.
Na wewe ungekuja vizuri.
Ah, wapenda ubuyu sana.
Ah, wewe vipi?
Hii, hebu nitie mumeo mimi.
Nilikuwa naona kuna mtu kajikoroga.
Ah, ha. Hakuna, mimi nasikia jamani damu yangu haiendi.
Sawa sawa.
Hebu nitie mumeo.
Mume wangu.
Shemeji jamani harakisha. Ah, temperature yangu jamani iko juu sasa hii.
Ah. Shem kama shem, mtu na mtu wake. Vipi, mbona minuno?
Wewe mwenzio yuwa?
Mwenzangu vipi tena wewe?
Mbona unajua mimi nikija hapa nafuata nani?
Sulubu huyo.
Nani mwingine?
Sulubu huyo.
Yu wapi?
Mimi sijui leo kutoka asubuhi sijaondoka hapa mimi.
Yaani wewe tangu asubuhi ushinda nyumbani, hujaondoka. Mwenzio ameondoka tangu asubuhi mpaka saa 6 jua liko katikati, hajarudi.
Lakini shem, unapenda kumfuatilia huyu Sulubu ni mtoto.
Lakini ni
Wewe Sulubu mtu mzima bana, si mtoto.
hebu nisikilize tena kwa makini Shemela, sawa? Usivuke mipaka yako. Kama mkeo hakufuatilii ni wewe. Haya ni maisha yangu mimi na Sulubu. Kwa hiyo ukimwona mwambie ole wake. Nisikutane naye pale nyumbani, atajua ajui.
Mambo haya. Mambo sasa. Sulubu, Sulubu. Ah! Kwa mbili mbili twende na moja kichwani. Ah.
Oya, oya, oya. Njoo, njoo, njoo. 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 Mambo.
Poa.
MCA hapa, MCA mtarajiwa, MCA mchapakazi. Unajua hapa mtaani nimekaa nikaona watu wanateseka sana. Sasa mimi nataka niwe MCA. Unaelewa lakini sasa kwa sababu nataka kuwa MCA natafuta vichuzi wangu.
Nakusikia.
Unaelewa? Natafuta vichuzi wangu sasa hivi. Wanaambiaje? Vipi wewe? Una kitambulisho? Nisije nikae kwa ndani wapiga kura wengine wajua hawajaona vitambulisho. Una kitambulisho?
Najua hiyo.
Oh, wejua wapi wewe?
Hebu kwenda huko.
Yaani kumbe yanichezea, si ndio? Eh? Atanijua mimi ni nani. Ngoja nianze kumtafuta mwenyewe.
Tulia na mke wangu na tulia. Mimi mwenzako nimetoka asubuhi na manake alikuwa nimeenda tafuta pesa. Ona. Tulia, nimepata pesa nawe mke wangu nawe tulia nawe. Sasa ni mambo gani ya kutafutana na mapanga hii jua kali hili nawe? Tulia, basi tulia. Wewe unataka pesa ama unataka pesa? Tulia bana.
Amini ya penzi iwe naye kupenda, ukiwasikiza watanitia kidonda. Nataka tuishi sote kwenye raha zote na kwenye shida zote, mimi nawe tusiogope. Walizami.